Ni kama kiki ya Rita pamoja na Zuchu inataka kwenda kuzimwa kwa kile ambacho kinachoendelea hivi sasa. Ni kama watu wanataka kuja kupitisha vitu ambavyo vinataka kwenda kuizima hiyo taarifa, lakini pia huo mzozo ambao unahusisha Zuchu pamoja na dada Rita ambaye inasemekana kwamba ni mpenzi wa mtu mzima Diamond Platnumz. Hii imekuja mara baada ya pande zote mbili kuweza kuhakikisha kwamba kila sehemu inajaribu kuhakikisha kwamba inafukia mashimo, yani kwa upande wa Zuchu unafukia mashimo, lakini pia kwa upande wa mama wa Diamond Platnumz naye pia anaonekana ni kama anafukia mashimo. Hii imekuja mara baada ya mama Dangote kuweza kuposti video yake ikimuonyesha kwamba ni kama wako Burundi hivi, sehemu ambayo inasemekana, lakini walikwenda kumtolea posa mpenzi wa maisha wa mtu mzima Nasibu Abdul, namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa kwenye hiyo caption imeandikwa kama ifuatavyo: Asalamu alaykum, basi familia mama Shan, tukaagizwa na bwana Nasibu Diamond Platnumz kwa familia ya Fatuma Hussein Musi wa Burundi, tumpelekee posa na matumizi kwa mchumba wa maisha yake. Basi bwana, tukajikusanya familia kwenda kumuona mchumba. Alhamdulillah, tulifikisha mzigo salama tulioagizwa na bosi Nasibu. Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza ya Rabbi. Kwa hiyo unaweza kuona ni maneno ambayo ameweza kuiandika Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, kuonesha kwamba kuna mchumba mwingine ambaye yupo ambaye walimfuata kule Burundi ambao walikwenda kumtolea mahari kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na hiyo ndo mama yake amesema kwamba ni mchumba wa maisha. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba je, Zuchu atambuliki ukweni? Na kama anatambulika, kwa nini mama ameweza kuposti kitu kama hichi kwenda kwenye public, watu waende wakakijua kitu kama hichi kwamba alikwenda mpaka Burundi kwenda kutoa posa na kuweza kupeleka posa na hela kidogo ya matumizi kwa huyo binti ambaye ni wa maisha na anayependwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa nini amefanya hivi? Ni kwamba hajui kwamba Diamond ana mpenzi mwingine ambaye ni Zuchu, lakini pia kama anamtambua Zuchu yupo, kwa nini ameweza kuposti hii kitu kuweza kumuumiza Zuchu? Au lakini pia wapenzi wengine ambao wanasemekana na Diamond pia wahisi nini? Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea mara baada ya Mama Dangote kuweza kuposti haya maneno, lakini pia hata video nayo imeonekana wakiwa kule Burundi, nchini Burundi ambapo walikuwa wamekwenda kama wanavyosema wao kuweza kupeleka hiyo posa. Wameonekana wakiwa kule Burundi wakiwa wanafurahia na hiyo familia ambao walikwenda kuipelekea posa, na huyo binti ambaye inasemekana kwamba wanakwenda kumtolea posa naye pia ameweza kuonekana. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo jinsi ambavyo yalivyo katika hii kitu ambayo inaendelea kati ya Zuchu pamoja na huyo bidada ambaye anasemekana kwamba ni mpenzi wa Diamond, Rita pamoja na Mama Dangote. Mama Dangote ni kama ameamua kuweza kuzima hii skendo ambayo inaendelea ya Zuchu pamoja na Rita. Rita ni kama bidada ambaye amekuja kujibu kwa ukali sana maneno fulani hivi ya kebehi, maneno fulani hivi magumu amemjibu Zuchu. Kwa hiyo ni kama vile anaenda kuharibu taswira nzima ya mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Lakini sasa kwa nini Mama Dangote ameweza kuposti hichi kitu kuonyesha kwamba walikwenda mpaka Burundi kwenda kupeleka posa, kwenda kupeleka fedha zingine, ili hali anajua kwamba Diamond ana mahusiano na bidada Zuchu, kwamba Zuchu atambuliki ukweni, na kipi ambacho kinaendelea hapo katikati kwenye hao wawili, kwamba kati ya Zuchu na Diamond. Je, Diamond hajamtambulisha Zuchu kwao na mama yake hamjui Zuchu kama ni mpenzi wa Diamond? Lakini pia ilikuwaje Diamond akaweza kutoa fedha ambayo iliwafanya mama yake pamoja na ndugu wengine kwenda mpaka kule nchini Burundi kwenda kupeleka posa, ili hali ana mpenzi mwingine ambaye ni Zuchu? Kwa hiyo ni maswali mengi ambayo watu wanajiuliza mara baada ya kuweza kusambaa kwa video hiyo, mara baada ya kuweza kuonekana video hiyo bidada Zuchu, na yeye pia kuna kitu ambacho anapaswa ajiulize hapa kwamba yupo sehemu sahihi, anapaswa kuendelea kung'ang'ania au aondoke kaendelea na maisha yake, maana yake vitu hivi vinavyoeleweki. Diamond amekuwa ni mtu ambaye ni kama anampiga matukio sana Zuchu, lakini pia hata wazazi na familia ya Diamond ni kama haimuaccept, haimkubali bidada Zuchu, kitu ambacho kinapelekea wakati mwingine wanakuwa wanampa vitu ambavyo vinamuumiza roho. Kwa mfano kama hivi postiwa video wakiwa kule nchini Burundi na kuonesha kwamba wako Burundi wamekwenda kutoa posa, na ameandika hiyo kwa maneno yake, kwa mkono wake kwamba walienda Burundi kutoa posa kwa fedha ambazo waliagizwa na mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho kiukweli kinakwenda kuhati kumuumiza bidada Zuchu, ili hali wanajua kwamba wana mahusiano na Zuchu na mapenzi yao yanaendelea toka zamani, takriban miaka 4 sasa hivi wapo kwenye mahusiano, kwamba Mama Dangote hajui hili na hafahamu kwamba Diamond na Zuchu wanadate au kipi ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazidi kuchanganya, na unaweza ukajiuliza kwamba je, hii ndoa ya Zuchu na Diamond ipo ama haipo, na kama ipo kwa nini kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea nje ya pichi, na sio vya kujenga, ni vya kwenda kubomoa. Kwa mfano hichi kitu Kubomoa ni watu wanajua kwamba Diamond na Zuchu ndio watu ambao wanaishi, lakini mama imekuja imeibuka na mpya taarifa mpya ambayo kwa namna moja ama nyingine inakwenda kuharibu na kuchafua taswira ya mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Natamani kujua Diamond atakuja kusafisha vipi hili swala, maanake aliibuka Rita akatoka hadharani akasema ni mpenzi wake wa zamani, walishakaa na mpenzi wake akamaliza. Sasa hii ametoa mama mzazi kwamba alikwenda Burundi kwenda kutoa posa, sasa itakuwaje? Au pia mama ametumia pia lugha ya siri, lugha ya picha. Unajua pia kuna lugha ya picha ambayo mtu anatumia ili watu wachache waweze kuelewa. Hii pia inawezekana ni lugha ambayo mama ameweza kuitumia kuweza kufikisha ujumbe. Comment zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya kuweza kuonekana hiyo video na hiyo caption ambayo ameandika Mama Dangote mara baada ya kwenda kule Burundi, na watu wameweza kuzungumza vitu vingi sana. Anasema da, sasa hapo ndo hamna, Zuchu endelea na maisha yako. Mwingine anasema kwamba Zuchu ndo anaiona, endelea kupambania kombe. Mimi naamini kwamba ni mwanamke bora sana. Mwingine anasema kwamba jamani, mbona mnazidi kumuumiza Zuchu? Kwa nini msimpe muda walau atafurahia mahusiano yake? Mwingine anasema kwamba ndoa hamna hapo Zuchu, ondoka kafanya mambo yako mengine. Mwingine anasema kwamba jamani, Diamond, kwa nini unamtesa hivi Zuchu? Leo ilikuwa swala lingine kuhusiana na yeye kuweza kuchambana pamoja na Rita, tena mengine yameweza kuibuka. Mwingine anasema kwamba jamani, Zuchu aisee, kweli wewe ni king'ang'a, ningekuwa mimi kitambo ningekuwa nilishaondoka, siwezi ng'ang'ania mahusiano ambapo sipendi. Mwingine anasema kwamba Zuchu una moyo sana wa kuendelea kung'ang'ania mahusiano ambayo huonekane thamani yako. Hawa watu hawakupendi, hawajui thamani yako, ndio maana hawajui hata kuweza kuhakikisha kwamba wanakulinda na kila siku wanautesa moyo wako, tuna maneno ambayo ni ya shombo na wala hayakujengi wewe. Mwingine anasema kwamba jamani, Zuchu nakuonea huruma sana kwa aina ya mahusiano ambayo upo, unaonekana kwamba familia ya mtu mzima Diamond haikutaki, ndio maana kila siku wanaibua vitu vipya ili kuweza kukuumiza. Ni vitu ambavyo havivumiliki kwenye mahusiano, na mahusiano yanauma, na vaa viatu vyako lakini siwezi kuweza vinitoshi viatu vyako. Mwingine anasema kwamba Zuchu hapo ndoa hamna mama, endelea na vitu vingine ambavyo vinapaswa kuweza kuvifanya, kwa sababu haiwezekani mama mkwe anakuja kuposti vitu kama hivyo ili hali anajua wewe unatoka na mwanae. Mwingine anasema kwamba jamani, hii ni drama tu kuweza kuficha skendo ya Rita pamoja na Zuchu ambayo imekuja kuibua sura mpya baina ya wawili hao. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kuonekana video ya Mama Dangote akiwa kule Burundi akienda kutoa posa, lakini pia kupeleka fedha kadhaa ambazo itakwenda kusaidia katika matumizi ya huyo mwanamke ambaye anasema kwamba ni mwanamke wa maisha wa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa Zuchu itakuwaje? Hivi Zuchu ana hali gani mara baada ya kuweza kuitazama hii video? Vaa viatu vyake afu niandikie hapo chini kwenye comment kwamba Zuchu ana hali gani mara baada ya kuweza kuiona hii video, lakini pia hii taarifa ya Mama Dangote kwenda kule nchini Burundi kwenda kutoa posa kwa ajili ya mwanamke wa maisha wa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare pia wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu, na wengine pia uambie kwamba sehemu pekee ambapo unapata habari za masuperstar Tanzania na nje mipaka ya Tanzania ni Marjo TV.